Mkopo salama ni ule mkopo ambao unaotolewa na mtu au taasisi iliyopewa leseni kutoa huduma hiyo ya mkopo. Tunaanzia hapo. Kwanza, cha kwanza, taasisi imepewa ruhusa au leseni kutoa huduma ya mkopo. Sawa? Hiyo ni swala la kwanza kabisa, ili ufahamu kwamba bwana yeye huyu mkopeshaji kwanza ni salama. Fahamu? Kwa hiyo ni ule mkopo ambao unaotolewa na taasisi au mtu aliyepewa kibali au leseni kutoa huduma hiyo ya mkopo. Na hii mikopo inazingatia au inafuata kanuni za kumlinda mlaji wa huduma za kifedha. Kuna mtu yote bado anazifahamu kanuni za kumlinda mlaji wa huduma za kifedha za Benki Kuu? Kwa lugha ya kigeni tunasema Bank of Tanzania Financial Consumer Protection Regulation ya 2019. Kuna kanuni ya Benki Kuu ya kumlinda mlaji wa huduma za kifedha ambayo ilitolewa mwaka 2019.
Kwa majina anaitwa Sada Salumu Msangi, ni mdau tu, mteja. Mimi faida niliyoipata kutokana na hii semina ya Benki Kuu Tanzania ni kwamba ni lazima mikopo iwe ya wazi na mikataba isainiwe pande zote mbili na kila mtu abaki na kopi yake, ili sheria au panapotokea changamoto iwe rahisi kuweza kupata msaada wa kisheria ambao utasimamiwa na Benki Kuu yenyewe. Na kingine, katika masuala kama haya ya Benki Kuu, ina maana kuna utaratibu wa riba. Kila riba inatakiwa na utaratibu wake. Kama umechukua milioni 5, sio kwamba kila mwezi lazima urudishe 5% ya ile milioni 5. Kwa hiyo inatakiwa ishuke kutokana na kiasi cha hela ambacho kinachotakiwa ambacho kinakuwa kimebaki. Na kingine cha msingi ambacho kimeleta changamoto kidogo ni jinsi ya kuchukua mikopo kwa familia. Unakuta familia kila mmoja anaondoka kimya kimya, hasa imekuja kwa namba kubwa kwa wanawake, kwamba sisi wanawake tunapokuwa na jambo tunaenda kuchukua mkopo kimya kimya na tunachukua na hati ya nyumba bila kupeana taarifa na mwenzi wako. Kwa hiyo ili ni elimu ipatikane vizuri na uwazi wa familia kwamba mkopo unachukuliwa kwa faida gani na kwa sababu gani, na kama kuna majukumu ambayo labda kuna mmoja wapo anakwepa majukumu yake, ni vizuri pawe na vitengo vya kusababisha majukumu yao yanakuwa sawa na yawe yanaeleweka kwenye familia.
Changamoto tunayokutana nayo mtaani ni kwamba kuna baadhi ya taasisi ambazo unakuta hazijasajiliwa zinatoa huduma za mikopo kwa wateja, lakini sasa masharti na vigezo na masharti ambavyo unakuta wanatoa kwa wateja unakuta ni vigumu kwa mteja kuja kufanyeje kumudu na kuweza kulipa mikopo ile, unaona. Na ndio maana unaona muda mwingine unaweza ukapita mtaani, mtu akijua wewe unakopesha, unaona anaweza akakuita na wewe mikopo yako ni kausha damu, na huku sisi wengine ni mikopo yetu ni mizuri na tumesajiliwa na tuna leseni na tunatambulika na BoT.
Kutokana na research ambayo Benki Kuu imefanya, kwanza ni ukosefu wa elimu, upungufu wa elimu kwa wananchi wetu. Wengi tunakopa bila kujua kwa nini tunaenda kukopa. Hicho ndio kitu cha kwanza. Mtu anakopa na kufanyia sherehe, mtu anakopa na kufanyia kitu ambacho hakizalishi, hakitakumwezesha kwenda kurejesha ile hela yake. Lakini tukiendelea kutoa elimu, tunasema pale ambapo utaona umeonewa, unatakiwa kuripoti wapi, ambapo unatakiwa kwenda Benki Kuu. Tumetoa namba za simu, namba za simu zipo, ukiingia kwenye website zetu zipo, tovuti zetu mbalimbali zipo. Kuna mfumo mpya ambao umetengenezwa na Benki Kuu unaitwa Sema na BoT, ambapo ukiingia pale utaweza kupeleka malalamiko yako na kuwasilisha. Lakini pia unaweza ukaja Benki Kuu ukaelezea lalamiko lako, tutakuelimisha na kukuelewesha. Lakini hizi warsha ambazo tunazifanya mbalimbali na matangazo ya kwenye redio, TV tunazifanya mara kwa mara, huwaga tunazifanya mara kwa mara, sio dhani la kitu la siku moja. Kwa hiyo hii ni nani endelevu ambayo itakuwa tunaendelea kufanya kutoa elimu kwa kupitia warsha mbalimbali, makongamano mbalimbali, kwenye vipindi vya redio mbalimbali, kwenye TV ambazo bado zinaendelea mpaka sasa. Tunaamini hili tatizo litakuja kuisha, hata kama halitaisha kabisa, lakini tutaenda kulipunguza kabisa kwa kushirikiana na vyombo vya habari na wananchi kwa ujumla. Asante. Naomba kusisitiza kwanza kwa wale ambao wanakopesha bila kuwa na leseni ya Benki Kuu. Tunawahimiza kama Benki Kuu kuhakikisha Kwanza wanakuja kufuata kupata elimu kuhusu ni njia gani ambazo zinahitajika au nyaraka gani ambazo zinahitajika kwa ajili ya kupata leseni ya Benki Kuu. Hicho kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, tumekuja mkoani Mbeya kutoa elimu na sio Njombe, okay. Mkoani Njombe kutoa elimu na sio kukamata, kwa sababu tunaamini kwamba hiki Mangala inatokea kwa sababu watu wengi hawana uelewa na elimu ya kutosha. Lakini tukitoa elimu sasa, pale mtu ambapo utaendelea kutoa mikopo hii itaonekana sasa ni makusudi na unataka vyombo vya sheria viingilie kati. Kwa cha kusisitiza kabisa, hakikisha unaenda kutafuta leseni ya Benki Kuu, kwa sababu njia zote za kupata leseni ni rahisi sana, gharama ya kupata leseni ni rahisi sana. Kama nilivyosema hapo mwanzo, mtu binafsi ni 300,000 na kwa taasisi ni 500,000. Lakini pale ambapo utakaidi, basi utaenda kulipa milioni 20 mpaka milioni 100 au kifungo cha miaka 2 jela au vyote vitatu kwa viwili kwa pamoja. Miongozo iko wazi, sheria ya mwaka 2018 imeelezea ni adhabu gani ambazo mtu yeyote yule ambaye atakopesha bila leseni anatakiwa kupewa. Sheria imesema mtu yoyote, taasisi au mtu binafsi hatakiwi kukopesha bila kuwa na kibali au leseni ya Benki Kuu. Na pale ambapo itatokea amekopesha bila kuwa na kibali au leseni ya Benki Kuu, kuna faini ya milioni 20 mpaka milioni 100 za Kitanzania au kifungo cha miaka 2 jela au zote kwa pamoja. Kitu cha kuwahasa hapa, njia za kutafuta leseni ni rahisi sana. Kama tunavyoendelea kutoa elimu, lakini unaweza kutembelea Benki Kuu au tawi la Benki Kuu lolote lile na ukaelewesha na kueleweshwa kwamba ni njia gani, ni nyaraka gani ambazo zinatakiwa zinazohitajika ili ufungue leseni. Lakini pia gharama za kupata leseni ni gharama ndogo sana, ni 300,000 kwa mtu binafsi, lakini ni 500,000 kwa taasisi. Sasa unaangalia, unapima mwenyewe, tukikukamata unatoa mikopo bila kuwa na leseni ni milioni 20 mpaka milioni 100, lakini kupata leseni ni 300,000 mpaka 500,000.